Endelea kwengineko ambapo mali ya thamani isiyojulikana ambayo imedaiwa kuibwa kutoka maeneo tofauti katika kaunti ya Murang'a, Kiambu ama kaunti za Murang'a, Kiambu na Nyeri imepatikana baada ya mshukiwa mmoja kukabiliana na polisi. Mshukiwa huyo alipigwa risasi wakati akisakwa. Victor Kinuthia sasa anaungana nasi moja kwa moja kutoka Murang'a. Victor Kinuthia, tuambie ni mali ama vitu aina gani hivi mshukiwa aliweza kupatikana navyo?
Naam, shukran. Na kama ulivyosema, tuko katika kituo cha polisi cha Makuyu. Hapa ni eneo bunge la Maragua, ambapo mali ambayo ni ya kuibiwa katika mamboma ya watu na pia maduka na pia kanisani imeweza kunaswa na washukiwa wawili tayari wameweza kutiwa baroni. Na bila kupoteza wakati, ningependa tuzungumze na county commissioner wa Murang'a ndio aweze kutuelezea mali hii ni ya dhamana ya pesa ngapi na waliinasa wapi. Karibu sana katika Sema na Citizen.
Asante sana. Tuko hapa leo Makuyu Police Station kwa mambo mawili. Ya kwanza, kuambia wananchi ya kwamba kuna mali hapa. Ni ngumu kukisia, lakini tunadhania ni karibu milioni. Waje waonyeshe ni mali gani yao ama ile mtu anajua ni yake. Hii imetokana na vituko miezi kadhaa iliyopita, ukora, wizi, uvunjaji wa manyumba na maduka ilizidi area hii, eneo hii. Sasa maafisa wa DCI, uniformed officers wakiongozwa na bwana county commander walitia bidii sana kuhakikisha ya kwamba hao watu wanaofanya hii shughuli wanatiwa mbaroni. Ndio tukapata hizi vitu kutoka kwa hao wakora. Wengine tumewashika, wengine bado, na mali iko hapa. Ya pili ni kushukuru hao watu ambao watu wanalalamika juu yao kila wakati, wanafanya kazi njema. Wakora wamepatikana, mali ya wananchi imepatikana. Ndio jukumu yao kubwa na wanatimiza vilivyo. Kisha hivi majuzi hawa wakora tulithibitisha ya kwamba hii ukora yao haifanyiki hapa peke yake, hii jimbo peke yake. Inafanyika Kitui, walifanya huko, I mean, huko Kikuyu, sorry, si Kitui, Kikuyu, Kiambu, hapa Embu, Mbeere, wameingia mpaka Kirinyaga. So wale wanaotutazama leo hapa kuna mali inaweza kuwa imetoka Kirinyaga, inaweza toka imetoka Sagana, inaweza kuwa imetoka Kikuyu, waje wadhibitishe. Lingine ni kwamba watu wengi husema nikiibiwa mimi sina haja ya kwenda kuripoti, mali yangu haitapatikana. Mali leo imepatikana. Jukumu kubwa ya wananchi ni kuja kudhibitisha. Ni rahisi kudhibitisha hii mali ni yako ukiwa na ile risiti uliyonunua nayo. Kujeni na risiti mudhibitishe ya kwamba hii mali ni yenu. Itatusaidia kwa njia nyingi kujua nani mwenyewe, labda tutapata ushahidi zaidi ya kusaidia mashtaka kwa kesi. Asante.
Na labda unaweza tufafanulia hizi bidhaa mlizinasa kaunti gani, na nasikia ya kwamba kulikuwa na makabiliano ya risasi kati yenu na majambazi hao.
Hii mali ilipatikana Mbeere South, na kuna watu walinaswa, watu wawili. Wakora wenyewe walikuwa na silaha, na ukiwa na silaha, silaha inatakiwa kuwa na hao maofisa. Kama wewe una silaha ya kinyume kisha wewe ndio unaanza kuwachokosa, utajibiwa. Wamejibiwa. Ndio tumefaulu kuwanasa wawili.
Na labda wito wako sasa tukimalizia kwa wananchi.
Wananchi ni kwamba tuungane mikono. Kuna mambo mingi mabaya yanafanyika mahali polisi hawako, na wewe unaona na unanyamaza. Tumepeana manamba zetu kwa kila baraza, kwa kila kitongoji katika hii area. Kama unaogopa kuja station, piga simu, andika SMS ili tuweze kukata hii mtindo ya kuibia wananchi kabisa kabisa kama tunaweza. Asante.
Na nikiomba tu tusonge, tuweze kusonga ndio watu waweze kuona mali ambayo tunasema imeweza kunaswa. Sijui kama mpiga picha wetu Dennis Kabiru ameweza kupata. Hiyo ndio mali ambayo imeweza kunaswa na maafisa wa polisi, na umesikia ya kwamba majambazi ama washukiwa wawili tayari wameweza kutiwa baroni. Na kutoka hapa Makuyu, eneo bunge la Maragua, kwa niaba ya mpiga picha wetu Dennis Kabiru, jina langu ni Victor Kinuthia.